Wanasemaga ndoa ni tamu kama utaolewa na unayempenda, lakini kwa huyu mwanadada wa kuitwa Jasmine, yeye imekuwa ni tofauti kidogo. Amepata mwanaume wanayependana, wakaanza mahusiano vizuri, yani kila kitu kilikuwa fresh hapo mwanzo, lakini baada tu ya kufunga ndoa, hapo ndipo mambo yakaanza kubadilika. Bibia aligundua kuwa familia ya mumeo anajihusisha na mambo ya kichawi. Alo. Hayo ni machache tu kati ya mengi yaliyomo ndani ya hii recap. Cha kufanya ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kuenjoy kwa pamoja. Mapema kabisa leo tunamwona huyu mwanadada anaitwa Jasmine anatoka sokoni. Njiani akakutana na huyu mama hapa, akamwambia binti, samani. Jasmine ikabidi asogee. Bi mkubwa akamuuliza, "We ni mgeni hapa mtaani eh?" Jasmine akamwambia ndiyo, sina muda mrefu sana. Akamwambia, "Ah, ndo maana sura yako ni ngeni kwenye macho yangu." Jasmine akamwambia kuwa ameolewa na jamaa mmoja anaitwa Nelson, hivyo hawana muda mrefu sana toka wafunge ndoa. Bi mkubwa akamwambia, "Oh, nilisikia kuwa ameoa, kumbe ndo mke wake." Basi akampongeza, lakini pia akampa na pole. Ile ikamstua Jasmine, mbona ananipa pole? Bi mkubwa akamuuliza, unamjua vizuri Nelson? Lile swali Jasmine hakulijibu. Bi mkubwa akamwambia, usishtuke mwanangu, ila akamsihi sana awe makini kwenye hiyo ndoa yake. Alipomaliza huyo akajichenga. Sasa yale maneno alimwachia viulizo vingi sana Jasmine kwamba kwa nini aongee hivi? Bibi aliendelea kutafakari hadi aliporudi nyumbani. Akawa anakumbuka kipindi wanaanza mahusiano na Nelson, yani hakukuwa na tatizo kabisa. Walikuwa wakiishi kwa furaha na hakuna hata siku moja amehisi kitu cha tofauti. Inakuwaje leo ameolewa alafu yule mama anamwambia maneno kama yale? Kuna nini hasa? Ilipofika mida ya jioni ndo tunamwona Nelson sasa, mme wake. Mchizi ndo amerudi kazini wanapata msosi. Bibie Jasmine akaona amshirikishe mme wake kuhusu kile alichoambiwa na ule mama mida ile mchana. Nelson akamuuliza, unamfahamu huyo mama? Jasmine akasema hapana. Pale pale mchizi akamwambia, huu mtaa una wanafiki wengi sana. Ko kama ataendelea kuwasikiliza basi ipo siku ataivuruga kabisa ndoa yao. Ko cha msingi achane nao tu ili ndoa yao iendelee kudumu. Asa mida ya usiku wakati wamelala, bibi akastuka. Nje kulikuwa kunasikika sauti za ajabu mno. Yaani mingurumo sio mingurumo, ndege, yani sauti za ajabu ajabu tu ambazo hazieleweki. Akamwangalia mume wake kalala. Taratibu ikabidi asogee dirishani ili aangalie kuna nini. Huwezi amini alimuona mko wake, shemeji yake pamoja na mume wake. Kwenye mazungumzo yao bi mkubwa anamuuliza Nelson, ni mpaka lini utakuwa umejipanga kutoa sadaka? Nelson majibu hana. Akawaambia anasubiri mpaka pale mke wake atakapobeba mimba ndipo atakapoitekeleza hiyo kafara. Jasmine alisikia ile, ndo anasanuka kuwa kumbe familia ya mume wake ni wachawi na huyu aliyelala hapa. Mara ghafla akazinduka usingizini, kumbe bana alikuwa anaota. Ina maana kile kilichotokea sio kweli ama? Pale pale akaanza kumwamsha mume wake. Alimwamsha kishenzi, lakini mchizi hakustuka. Nelson alilala kama yupo kwenye freezer mzee. Alipoona haamki ikabidi tu amwache. Lakini Jasmine aliwaza sana, hii ndoto ina maana gani aisee? Aliamka tena kwenda kuhakikisha kama kuna ukweli, akakuta hamna mtu. Basi ikabidi apotezee na kuichukulia kama ndoto tu. Kesho yake asubuhi mapema mno akaamka kufanya usafi. Punde mume wake akatoka akamwaga kuwa anaenda kumsalimia mama yake, maana leo ilikuwa ni weekend. Basi wakaagana, kisha mshikaji akajichenga. Sasa kumbe bana mshikaji alikuwa anakuja kilingeni. Hii familia walikuwa ni wachawi aisee, na wala haikuwa tu ndoto kama Jasmine alivyodhani. Ni kama Mungu tu amemuonyesha. Bi mkubwa alikuwa anasisitiza kuwa mizimu inahitaji sadaka ya damu, na aliyekuwa anatakiwa kutoa hiyo sadaka ni Nelson. Yani afanye juu chini amjaze mkewe mimba ili mke pamoja na mtoto awe ndo sadaka. Lakini Nelson hakuwa anaridhishwa kabisa na haya yote yanayoendelea. Akamuuliza mamake, hivi toka tuanze mchakato wa kutoa makafara umetufikisha wapi hadi sasa hivi, kama sio kuteketeza tu watu wasio na hatia? Mimi nafikiri kwa sasa tungeachana kabisa na hivi vitu. Subutu, washikaji wakamchenchia. Bi mkubwa akamwambia, huwezi ukaachana na mizimu kwa sababu ikitokea umefanya hivyo hiki kizazi changu kitaangamia, akimaanisha kuwa yeye pamoja na watoto wake, yani wao sasa. Kwa hiyo inabidi tu afuate utaratibu. Nelson alirudi nyumbani akiwa na mawazo sana. Asa akiwa njiani kuna dada wakagongana hapa kwa bahati mbaya. Akamwambia, we mzee vipi aisee, huoni au? Nelson akaanza kuomba msamaha. Alichomjibu dada akamwambia, kuwa makini, hii barabara sio ya babako. Kisha huyo akaondoka zake, utamwambia nini? Aisee. Bas bana, alipofika nyumbani akamkuta mke wake anasoma Biblia. Sasa unajua maneno ya Mungu na wachawi haviendani kabisa. Pale pale Nelson akambadilikia mkewe, akamfokea na kumchimba mikwala kuwa hakuna kusoma Biblia ndani ya nyumba yake, na hata kama kuna vitabu vingine huko ndani vya Mungu akavitoa vichome moto. Jasmine akashangaa akamuuliza, ina maana kusoma Biblia ni kitu cha ajabu? Mchizi akamuuliza, hivi ushawahi kuona mtu yoyote anasoma Biblia humu ndani, iwe sebeni, dining, chumbani au sehemu yoyote ile? Ushawahi kumuona? Jasmine akaona he, mbona hii inakuwa ni too much. Mchizi aliendelea kumchimba mikwala kuwa iwe mwanzo na mwisho kusoma Biblia tena mule ndani.
Sasa ni takriban mwezi mmoja sasa toka Nelson akutane na mke wake. Yaani nyama toka ilivyobanikwaga mwezi mmoja uliopita mpaka leo haijatafunwa. Jasmine ikabidi atumie kumuomba sasa, maana amesubiri we, mwisho wake amechoka. Lakini majibu ya Nelson hayakuwa mazuri. Akamuuliza, ina maana unachowaza kwenye akili yako we ni ngono tu, si ndio? Hakunaga vitu vingine vya msingi? Jasmine akamuuliza, asa umenioa nije nifanyaje? Nelson akachenji kabisa, hataki kabisa kusikia habari za mapenzi. Kisha akajifunika zake shuka akalala. Sasa bibi bado aliendelea kubaki njia panda. Haelewi shida ni nini hasa mpaka kupelekea mume wake kubadilika kiasi kile. Kesho yake asubuhi mapema aliamka kisha akaandaa breakfast, lakini Nelson alipotoka na kumkaribisha akagoma kabisa kunywa ile chai. Eti kwa kuwa jana usiku hawakuwa na maelewano mazuri akahisi kuwa huenda akawa kamwekea uchawi mule. Jasmine ikabidi aanze kuomba msamaha ili kama kuna kitu chochote alikosea basi amsamehe. Yaani bibi anaomba msamaha bila kujua kosa lake ni nini. Lakini Nelson aliishia kumwangalia tu kisha akaondoka. Sasa unajua alipotoka pale akaja wapi? Alikuja kuonana na huyu mshikaji wake hapa anaitwa Abi kumwomba ushauri. Kwenye mazungumzo yao ndo tunagundua kwamba Nelson alishawahi kuoa mara 6 hapo awali kwa nyakati tofauti tofauti, lakini kila mwanamke wake aliposhika mimba aliishia kufa kifo cha kutatanisha sana, na hiyo yote ni kwa sababu tu ya hizo sadaka wanazotakiwa kutoa kwa mizimu. Sasa hii dhambi Nelson ameichoka, na ndio maana hataki kabisa kukutana kimwili na mke wake kwa sababu anajua kitakachomkuta pindi atakapobeba ujauzito. Abi alimshauri kwamba njia pekee ya kusovu yale maagano ni kurudisha mpira kwa kipa, yaani akakae vizuri chini na bi mkubwa wake wazungumze, au amshirikishe mkewe ili afahamu changamoto iliyopo mbele yao. Sasa kuongea na bi mkubwa alijaribu ikashindikana, ila hii ya kumshirikisha mkewe akaona ni nzuri, huenda akawa na mtazamo wenye solution ambao unaweza ukawasaidia. Kweli mzee mchizi alirudi nyumbani, lakini kosa kubwa alilolifanya, alirudi akiwa yupo tungi, yaani amelewa kishenzi. Basi akaweka chupa yake chini kisha akaenda chumbani. Ehe, unajua nini kilitokea? Washikaji waliikuna nazi. Asubuhi Nelson anaamka, pombe zote zimeisha. Kuangalia chini hivi mtoli upo nje. Akashangaa, imekuwaje? Ikabidi amwamshe mkewe. Bibia Jasmine aliamka akiwa na uchovu mwingi mno. Jeki anavyomwangalia akamuuliza, ndo umefanya nini hiki? Ehe, bibia ikabidi acheke kwanza. Kisha akamwambia, jana ulirudi ukiwa umechangamka sana, Mixer Asumani anaita. Basi ukaniomba nikupe na mimi nikakupa. Asa mimi hapo nimefanya nini kibaya? Sasa hii inamaanisha kwamba jana usiku kiliwaka. Tena bibia anamsifu kabisa kuwa alitisha. Ehe, Nelson alishindwa kabisa hata kumwambia alichokuwa anataka kumwambia. Akajikuta tu anaropoka. Hivi unadhani ukishika ujauzito alafu mama akija kujua? Ulimi hauna mfupa. Jasmine akashangaa, umesemaje? Mama akija kujua? Ni kama Jasmine ameanza kuhisi kuwa kuna kitu kinaendelea ambacho sio cha kawaida, kwa sababu uliona wapi mume akakataa kuenjoy na mkewe eti tu kisa anamuogopa mama yake? Vipi kuna hiki walichokifanya? Jasmine atabeba ujauzito? Na kama atabeba ujauzito itakuwaje? Maana hiko tu ndo kitu pekee kinasubiriwa ili wamtoe kafara, yaani abebe ujauzito ili wamchukue yeye na mtoto. Majibu ya haya maswali yote ambayo tunajiuliza yapo kwenye chaneli ya Nyota Flix. Tambali inaitwa My Demon, kuanzia episode namba 1 hadi namba 7 ambayo ndo final. Na habari njema ni kwamba wala usipate kabisa shida. Kwenye hii video hapo chini kwenye description nimekuwekea linki za episode zote 7. Kwa ni wewe tu kugusa na kuendelea tulipoishia. Na kuhusu lugha usipate shida, wanaongea Kiswahili, yani ni hiki hiki Kiswahili ambacho nimekitumia kuirecap ndicho wanachokizungumza. Tusiwe tu tunasapoti kazi za Nigeria. Mara moja moja kama hivi kazi za nyumbani sio mbaya. Hebu kwa pamoja leo twende tukaonyeshe love kwa kazi ya nyumbani. Story ni kali, vitu vimepangiliwa na uhakika kabisa hadi kwenye episode ya mwisho utakuwa umejifunza kitu. Nikukumbushe tu, series zinapatikana kwenye channel ya Nyota Flix hapa hapa YouTube kuanzia episode namba 1 hadi namba 7 ambao ndo final. Link nimekuwekea hapo chini kwenye description, unaweza ukatisha tu kinyamwezi. Lakini wewe ambaye ndo unaanza kukutana na hii channel, hakikisha una subscribe na ugusa alama ya kengele ili uweze kupata machupa makali kama haya pindi ninapoweka. Lakini pia usisahau kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii kama Instagram na TikTok, Facebook @Mudyndalo. Na kufikia hapa sina cha ziada, tukutane kwa tambari inayofuata. Ulikuwa na mimi Mudy Ndalo na hivi ndo huwa nafanya. Nawapenda wote na muwe na siku njema.